Warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaye ndugu yetu ambaye amesema anaungana na sisi katika hadhara hii kutoka mbali, Sheikh Othman Mtashi. Huyu ni mzaliwa wa Tabora, mwanafunzi wa madrasa Tandiko. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia akasoma pale kwa miaka kadhaa, na walimu zake ndio hao waliosema, Sheikh Ali Kondela, Sheikh Ahmad Swedi na wengineo, Sheikh Mnyonge, si yuko hapa Sheikh Mnyonge, lakini tunamfahamu vizuri. Kijana wetu huyu ni taa katika mji wetu wa Tabora. Tunasema ni katika vijana wachache ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowachagua wakapata elimu ya juu. Yeye kamaliza Al-Azhar Sharif kule Misri, kakaa miaka 10 kule kwa ajili ya kutafuta elimu, lakini ni muhibu Rasuli Muhammad. Alinipigia simu akaniambia, Shekhe, nakuja, siwezi kuacha kuja katika kuja kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye anaishi Dar es Salaam, yuko Dar es Salaam na sasa ana cheo cha juu sana katika jeshi la polisi, ni afisa wa polisi, lakini ni shekhe ambaye alitakharaj Masri Al-Azhar Al-Sharif. Kwa upendeleo mkubwa, asitoe salamu tu, isipokuwa tupe dakika 3 salamu yake iambatane na maneno machache. Katoka mbali sana. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashraf khalqillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. Sheikh wa mkoa wa Mwanza, niridhie tu na niseme neno moja tu kwa masalamu ya watu wa Dar es Salaam na Kibaha, hasa katika maeneo ambayo mimi naongoza. Mimi pia ni mjumbe wa baraza la mashehe wa mkoa wa Pwani, niko chini ya Sheikh Mtupa, sahiba yako. Naam. Jamani, ndugu zangu Waislamu, tunapokutana hapa katika mambo ya Maulidi, kumsifu na kukumbuka mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niliwahi kusema tunakumbuka mazazi ya baba yetu Mtume Muhammad ni baba yetu, na kwa aya mbili ambazo hazishindani zina maana moja. Moja inasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam si baba wa yote kati yenu isipokuwa ni baba wa watu wake. Makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah, hakuwa baba wa mtu mwingine yote isipokuwa baba wa watu wake aliwazaa, lakini kwa yeye pia anakuwa ni mtume wenu, mtume wote. Kwa hiyo sisi tunashirikiana katika hii, katika utume wake tu, ila katika ubaba watu wake. Sasa katika kusoma soma hivi nikakuta kuna aya nyingine inasema hivi, inasema kwamba an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, mtume ni aula, yani sio bora, bora zaidi, bora zaidi kuliko waumini wenyewe, kuliko nafsi zao, kuliko mali zao, kuliko chochote. Yeye ni bora kuliko mali yako, kuliko wewe mwenyewe, kuliko cheo chako, kuliko madaraka yako yote. Yeye ni bora kuliko wewe. Lakini ikaongezeka aya ikasema kwamba wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake mtume nyie waumini wote ni mama zenu. Tukasema kama wake za mtume sisi mama zetu, mume wao ambaye ni mtume nani kwetu? Tujibu. Tujibu. Na kuna aya inasema Muhammad sio baba wa mtu yote kati yenu isipokuwa baba wa watu wake. Aya hii inasema wake za mtume nyie mama zenu. Mtume ikakaa kimya. Nataka nijue mtume nani yetu sisi? Mbona mnasema kwa nyonge? Wazee tumbaki. Mtume nani yetu wazee tumbaki? Baba yetu, kwa sababu wake zake ni nani? Mama zetu. Mungu ametambulisha wake zake. Wake zake mtume ni mama zenu. Mume wa mama yako anakuwa nani yako? Usitaki kuuliza maswali. Aliyeoa mume wa mama yako usitaki kuuliza ana cheo gani, ni baba. Kwa hiyo si tuko hapa kwa kifua mbele kabisa kumshangilia, kumsherehekea, kugarauka kwa ajili ya baba yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ampendi baba yake na laana huyo. Mtoto ambaye ana adabu kwa baba yake, hamfurahii baba yake, hampendi baba yake, hajisifu kwa baba yake, mimi nimezaliwa baba huyu, kama bahati mbaya, baba gani?
Huyo ana laana huyo, si ndio? Kwa wale ambao wanampinga baba yetu ni nani? Wale ambao wanasema huyu sio nini wala si chochote, wakati baba yetu ni laana. Kila mtu baba yake mzazi hamheshimu, na wakati baba huyu kwa hii aya inasema aula bil mu'minina, baba zetu wote ni waumini, si ndio? Ina maana mtume ni aula bil mu'minina, baba zetu pia ni bora kuliko baba zetu wazazi. Mtume ni bora kuliko baba zetu wazazi, ni baba kuliko baba, abun fawqa al-aba, si ndio? Sasa kama baba yako zaidi ya baba yako ni bora kuliko baba yako mzazi, unamdharau huyo ambaye ni bora kuliko baba yako mzazi. Baba yako mzazi kwa mheshimu wewe. Kwa anayemdharau mtume amedharau pia baba yake mzazi. Kwa jamani, tumheshimu mtume, tumpende mtume, tujinasibu na mtume kwa sababu ni ana nafasi ya baba kwetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallu ala nabi.
Kabla sijasahau, nilikuwa na salamu adhimu sana, salamu kubwa ambazo zinatoka kwa kijana wetu Bwana Sharani Mruto. Huyu ni Muislamu mwenzetu ambaye naye ni mdau sana katika maendeleo ya dini yetu hii ya Kiislamu, ambaye tulimwalika aweze kuhudhuria katika shughuli zetu hizi, lakini bahati mbaya au bahati nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa safari, lakini ameniagiza kwamba nitoe salamu kwamba yuko pamoja na sisi Waislamu wa Tabora katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Sharani anakusalimuni sana na anasema yuko pamoja na nyinyi. Nimezikumbuka salamu hizi, basi nikaona niweze kuzifikisha. Na tunamwombea dua inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Ni mtu ambaye anajitoa sana katika mambo ya dini. Amekuwa ni mstari wa mbele kusaidia maendeleo ya Uislamu mbalimbali katika manispaa ya Tabora, na amekuwa akijitolea mali zake nyingi katika kusaidia Uislamu. Kwa hiyo tunamwombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila la kheri, na kile anachokitoa basi Mwenyezi Mungu amfanyie badala na amsahilishie mambo yake inshallah. Lakini pia kabla sijamuinua shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza aseme na sisi, takuwa sijatenda haki kwamba mimi nitambulishe wenyeji alafu wageni waliohudhuria hapa na sisi wenyeji pia tusiwafahamu, itakuwa si sawa. Kwa hiyo tamkaribisha khalifa wetu wa zawia hii ya Al-Qadiria, zawia kuu, Khalifa Mwinyi. Yeye atawatambulisha viongozi na wageni ambao walihudhuria katika hadhara hii. Lakini kabla sijampa maiki khalifa, napenda pia niwatambulishe kina mama ambao ni wageni wametoka Dar es Salaam katika msafara mmoja.